Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo makubwa ya kuanzisha siku hii mahali hapa ni kujenga na kuongeza uelewa kwa jamii juu ya afya na magonjwa ya akili pamoja na kueleza jitihada zinazohitajika ili kukabiliana na changamoto mbalimbali za afya ya akili. Pia katika siku hii siku inatoa fursa kwa wadau wa afya ya akili kuzungumzia kwa kina juu ya afya ya akili na changamoto zake, namna ya kupata matibabu na kueleza ni kitu gani kinatakiwa kufanyika ili kuwa na afya bora ya akili. Katika kuadhimisha siku hii maalum, idara yetu ya afya ya akili imeona ni vema kufanya tukio hili katika kijiji hiki mahali hapa kwa ajili ya tiba za utengamao wa afya ya akili, ambapo huwa ni muhimu sana kwa ajili ya ambazo zinatolewa kwa wagonjwa wetu waliomaliza na wanaoendelea na matibabu katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kijiji hiki kinatoa matibabu ya utengamao wa afya ya akili kwa njia ya kazi, ambapo wagonjwa wanapata fursa ya kujifunza fani mbalimbali za kuwawezesha kukaa vyema kiakili, lakini pia kuwa na uwezo wa kuzalisha na kuishi maisha yenye tija katika jamii wanazotokea. Kuhusu hapa Vikuruti, ndugu mgeni rasmi, kijiji cha utengamao wa afya ya akili Vikuruti kilifunguliwa rasmi tarehe 30 Mei mwaka 1986 kikiwa chini ya idara ya afya na magonjwa ya akili, Hospitali ya Taifa Muhimbili. Malengo makuu ya kuanzisha kijiji hiki ilikuwa ni kwa ajili ya kurejesha utengamao kwa wagonjwa wa akili ambao kutokana na kuugua kwa muda mrefu wamepoteza uwezo wa kutekeleza majukumu yao binafsi na hata yale ya kijamii. Kufikia malengo yaliyokusudiwa, kijiji hiki kinatoa tiba kwa njia ya kazi ambapo mgonjwa anajifunza kazi mbalimbali ambazo zinamuondoa katika ile hali ya utegemezi na kuweza kumudu maisha yake kwa ujumla. Huduma za utengamao wa afya ya akili hapa Vikuruti. Katika kijiji hiki kuna huduma mbalimbali za utengamao zinazotolewa kwa wagonjwa wetu pamoja na matibabu ya kibingwa ya afya ya akili, elimu ya afya ya akili, kumjengea mgonjwa uwezo wa kujihudumia mwenyewe, mafunzo ya shughuli mbalimbali za uzalishaji kama vile bustani na mifugo, usafi wa mazingira, upishi, kazi za mikono kama tulivyojionea pale, kufuma, kudarizi, kutengeneza kapeti za mezani na mambo mengine mengi pamoja na bidhaa za shanga.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wafanyakazi wenzangu, hasa mliokuwa kwenye idara ya akili ya afya ya akili ikiongozwa na Dr. Praseda kwa kazi nzuri mnayoifanya na kuhakikisha wagonjwa wote wenye changamoto ya afya ya akili wanaoletwa Muhimbili katika kampasi ya Upanga, Mloganzila na hapa Vikuruti wanahudumiwa kwa ufasaha na kurejea katika hali zao za kawaida. Hii ni ishara kuwa mnafanya kazi zenu kwa weledi. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda hili moja nilieleze vizuri. Wewe uko hapa na waandishi wa habari na viongozi. Ni bahati mbaya kwamba ugonjwa wa afya ya akili unakuja na kitu kwa kitaalamu wanaita stigma, kwamba kuna usiri, kuna aibu fulani, lakini kweli hauna tofauti sana na magonjwa yetu mengine ya shinikizo la juu la damu, high blood pressure, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo. Lakini bahati mbaya hili linahusishwa na hizo stigma, kwa jamii, ndugu, jamaa wanapenda kuliweka kwenye usiri, ambao changamoto yake sasa mpaka linapokuja kutufikia wengine inakuwa umepita muda, linakuwa kwenye advanced stage. La pili nilikuwa naomba kuliweka sawa sawa, sio magonjwa yote ya afya ya akili yana uhusiano na utumiaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu bahati mbaya nafikiri sasa hivi ukiwa una nani, huyo anavuta bangi, huyo anatumia cocaine, anatumia, hapana. Sio lazima kwamba umetumia madawa ya kulevya, ni sehemu tu, ni moja ya sababu zinazoweza kusababisha ukawa na changamoto ya afya ya akili. Sasa hiki kijiji chetu hapa, nia yetu kubwa ni hipi? Imegusiwa kidogo kwenye comedy hapa, lakini kweli ni dhana yetu kubwa katika hichi kipindi tutakachokuwepo hapa. Bahati mbaya Hatuna rehabilitation center nchini hapa ambayo mimi naweza kusema nampeleka mgonjwa wangu pale. Ni hatua ambayo sisi kama sehemu ya serikali tunataka kuanzisha hiki kitu, kwa sababu sio kuwafungia tu kama baadhi ya sober house ninazozisikia au kuziona hapa mjini. Sisi tunataka kuwa ni mfano wa hapa kama rehabilitation center, kwamba kufanyia tiba pale Muhimbili au Mloganzila. Sasa katika hatua ya kukurudisha nyumbani badala kukuingiza mitaani, tunataka uje hapa wakati unaendelea na tiba za mwisho mwisho, ujifundishe kitu ambacho kitakusaidia huko mbele ya safari. Kwa hiyo Mheshimiwa, tuombee Mungu tu, lakini hii dhamira ipo na itafanikiwa, kwa sababu chochote chenye nia njema, basi kwa baraka zake Mungu na juhudi zetu sisi wenyewe zitafika. Kwa hiyo tuombeane Mungu kwenye hili. Sasa kutokana na kazi nzuri mliofanya na kutibu wagonjwa wetu, Hospitali ya Taifa sasa imewapa ajira kama kazi tiba baadhi ya vijana wale ambao wanatumia methadone pale. Tuna vijana 35 tumewaajiri pale kwenye hospitali yetu ya Taifa kwa mapato ya ndani, ambao wanafanya kazi mbalimbali pale kusaidia kwenye ujenzi, kwenye kupiga rangi, kwenye usafi, kwenye kusaidia kama attendant kusukuma wagonjwa kwenda mawodini kutumia wheelchair, na hawa wote wanalipwa mshahara kama volunteers wengine waliokuwa, kwa sababu inawafundisha jinsi ya kuwa na discipline ya kutumia hela. Sio kwamba jioni nimemaliza kazi naomba tuwape hela zenu. Hapana, kuna utaratibu kabisa na ni sehemu ya tiba ambayo tunafanya pale kwenye hospitali yetu ya Taifa, na kadri uwezo utakavyoongezeka, kwa sababu kwenye upande huu wa madawa tu wanaokuja kunywa kila siku Muhimbili wapo 1000. Kwenye database yetu yote ile ya Muhimbili wako 5000. Kwa ni tatizo ambalo waandishi wa habari mtusaidie, kama hospitali zetu na sehemu zozote za afya zinaweza kila sehemu ikawachukua hawa kidogo kidogo, na sisi tutachukua wengi zaidi kwa sababu ya ukubwa wa hospitali yetu, na uhakika kwamba kinachowafanya warudie utumizi wa madawa ni kwa sababu akishatoka pale umeshamwambia sasa umepata nafuu, rudi nyumbani, anafanya nini? Kwa hiyo hili ni rai yangu kwa hospitali zingine zote na sehemu zote za afya, tuliangalie vizuri. Tunaendelea kuwatafutia ajira ya tiba kazi. Mmeona hapa leo tuna mifugo yetu, tuna kuku na kadhalika. Na hili labda nichukue nafasi hii kueleza mkuu wa idara, kaimu mkurugenzi, nimeliona kwa sababu nataka kuondoka nalo hili. Kwanza, ule uuzaji wa mboga mboga zetu kwenye magari, ninaomba muanze kuutizama, nafikiri unafikia siku zake za mwisho. Nitawapa nafasi pale banda vizuri, watu waje wanunue ndani ya banda. Na DTS nafikiri jana tu tumepita kukuonesha sehemu gani tunatakiwa kujenga mabanda. Kwa hiyo nafikiri pale tutaacha mawili. Nimeona zile kazi za mikono zinahitaji kuja kuuzwa pale.
Mipango yenu mizuri hii ambayo mnaifanya, lakini sisi wauza maneno tuna kazi ya kufanya ili kuhakikisha mambo yanaenda. Moja ya kazi yetu ya kufanya ni kuona namna gani tutaondoa ile dhana ya wananchi wetu kwamba huyu ana tatizo la akili amerogwa, huyu ana tatizo la akili si tatizo lake kavuta unga sana. Sababu zitapatikana kwenye vituo kama hivi. Kwa hiyo ni kuahidi Profesa, tutaenda kutoa elimu na sisi kama viongozi kwa wananchi wetu ili Jambo hili sasa lifahamike kwa wananchi wote kwamba ukiwa na matatizo haya hukurogwa, unatakiwa uende ukapate matibabu, na bahati nzuri yapo matibabu kupitia mnaita tiba kazi.
Wave Beats Music.
Mimi nimeielewa sana tiba kazi, inawezekana nimeielewa zaidi ya wanaofundisha. Nimeielewa kwa nini? Muda mchache uliopita nilipata tatizo kidogo, niliondokewa na mwenza. Sasa kidogo na mimi akili yangu ikawa kama haitaki kutulia hivi. Kuna mtu mmoja akanishauri, wewe bwana, wewe ni mechanical engineer, hebu tuwe tunashinda pale kwenye gereji yangu unipe ushauri. Basi tukafumua trekta pale, nikajikuta sasa natoka katika ile hali sasa narudi katika hali ya kawaida. Maana yake nini? Maana yake tiba kazi.
Wave Beats Music.
Nilifika mahala nilikuwa sipati usingizi, nikawa najaribu kutumia dawa hizi za usingizi, lakini akaniambia hapana, hazitakusaidia. Wewe twende pale tukafunge injini. Tumeenda tumefanya pale, tumefanya pale. Katoka pale nikaenda shambani kwangu kidogo, nikapanda juu ya trekta, nikachabanga chabanga maeneo, nikaona sasa ile hali inarudi kuwa hali ya kawaida. Tafsiri yake, tiba kwa njia ya kazi hizi mnazozifanya zina nafasi kubwa ya kuifanya akili sasa irudi katika hali yake ya kawaida taratibu taratibu, kutokana na concentration ya kile unachokifanya pale. Sasa haya yote yanahitaji sisi wanasiasa tuwafahamishe wapiga kura wetu. Ninachokuomba kwako Profesa, sasa nitaanza na kata yangu hii ya Chamazi, na wala hakuna sababu ya wewe profesa wala mkuu wa idara.
Wave Beats Music.
Ni Profesa Janabi yule kule anatutosha sisi. Tutatafuta siku tuje hapa atuelekeze walau kama dakika 45 ili wenye viti wangu hawa, kamati ya maendeleo iweze sasa katika mikutano yetu tuwe tunatoa hizi elimu kwa wananchi, kwa sababu kata hii ndio inaongoza kwa watu wengi Tanzania, ina watu 203,000. Kwa hiyo naamini tukianza na kata hii, wenye viti hawa kwenye kamati ile ya maendeleo ina watu kama 18, tukapata uelewa wa pamoja, tukaenda kwa wananchi wetu, basi haya mnayotaka kuyafanya haya yatakuwa na nafasi kubwa sana.
Beats Music.
Na hapa kazi tuliyokuwa nayo, mmezungumzia wanaovamia maeneo, nayo pia tunaenda kuwaelimisha kwamba pale Muhimbili kuna mpango mkubwa, mpango ambao unaenda kuokoa vizazi vyetu. Kwa hiyo tuache kuvamia maeneo haya ya Muhimbili. Nimezisikia changamoto mlizozisema. Mimi kama mbunge nina kazi hapo kwenye changamoto. Mipango yote ya profesa ni mizuri, lakini tukiwa kule bungeni inahitaji watu wa kusemea na kuzungumzia umuhimu wa hili jambo, hasa kwenye ile rehabilitation center.
Wave Beats Music.
Naomba na hili mimi nilibebe, niwe msemaji. Nitakusumbua mkuu wa idara kidogo kuomba takwimu ambazo takwimu zitanisaidia wakati wa kujenga hoja zangu. Nikijenga kwa takwimu zitanisaidia ili serikali ione umuhimu sasa wa kusapoti jambo hili kwa njia yoyote ambayo serikali inaona. Mwenyekiti na diwani, sisi tuna kazi hapa.
Wanataka kuchimba kisima. Kisima hiki nimeambiwa viwili, na wanahitaji kuweka tenki la lita 10,000 10,000 kila kisima. Sasa basi hata tenki la lita 10,000 mawili yatushinde eh? Mimi niseme Profesa Janabi namba 2, andika kwa kamati ya maendeleo ya kata kwa maana ya mheshimiwa diwani, na yeye ataandika kwangu ili katika ule mfuko wa jimbo basi na sisi tuweze kusupport kitu hapa walau mambo yaende. Kwa sababu hawa wananchi hawa waliokuwepo huku ni wa kwetu. Kwa hiyo kero hii ya maji walitakiwa watuletee sisi, lakini sasa profesa amejitahidi kwa namna yake, basi na sisi tuangalie namna ya kuwaunga mkono. Kwa hiyo maana yake sasa tutakapotoa tangazo la mfuko wa jimbo ambao natarajia wiki ijayo nitalitoa, miongoni mwa vipaumbele vyenu kama kata ya Chamazi mweke sim tank 2 za lita 10,000 kwa ajili ya kusapoti hapa Vikuruti.